الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على جامع العلوم والحكم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ذوي التقى والهمم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد في الأولين، ثم صل وسلم على نبينا محمد في الآخرين، وصل وسلم على نبينا محمد في النبيين، صل وسلم على نبينا محمد في المرسلين وفي الملأ الأعلى، صلاة دائمة مستمرة إلى يوم نلقاه. أما بعد، watukufu wa Islam, tumemwona Nabiyullah Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, wa huwa yarfa'u abawayhi ala al-arsh wa yakhiruna lahu sujada wa yu'abbiru lahum ru'yah allati madat alayhi akthar min 40 ama. Tumeona katika wiki iliyopita Nabiyullah Yusuf akiwakaribisha wazazi wake wawili na ndugu zake kwa kusema katika kauli yake Mwenyezi Mungu, wa rafaa abawaihi ala al-arshi wa kharru lahu sujada, akawanyanyua akawakalisha wazee wake wawili katika kiti chake cha ufalme. Hapa tayari alikuwa amekwisha kutangazwa mfalme wa Misri. Wa kharru lahu sujada, wote wakamsujudia. Sijida tahiya, sijida ilikuwa wakati huo kumsujudia kiumbe ilikuwa hakuna uharamu, lakini baada ya hapo ilikuwa tena si halali kwa kiumbe yeyote kusujudiwa isipokuwa Muumba. Waliposujudu, Nabii Yusuf alitafsiri ndoto yake akamwambia, ya abati, ewe baba, hadha ta'wilu ru'yaya min qabl, hii ndiyo tafsiri ya ndoto yangu iliyopita. Qad ja'alaha rabbi haqqan, Mwenyezi Mungu ameijalia ndoto hii imetahaqaq, imekuja kama nilivyoota. Maana ya nyota 11 ni ndugu zangu 11, wale 10 pamoja na Binyamin. Maana ya jua ni mama, wa maana ya mwezi ni baba. Qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi, na Mwenyezi Mungu amenifanyia mimi mwanenu ihsani kubwa. Idh akhrajani min as-sijn. Tizama, Nabii Yusuf hakutaja kituko kikubwa kilichomsibu cha kuteswa na ndugu yake na ndugu zao, hakutaja hapa. Na hizi ndo tabia za watu waungwana na wakarimu, wanaona haya hata kuwatajia watu wabaya makosa yao. Wale wabaya hawaoni haya kutenda wala kuzua, lakini wao hawaoni haya, wao wanaona haya watu waungwana na wakarimu kuwatajia mpaka yale makosa yao. Hapa kaanza kutaja mambo ya jela, wakati hadithi ilituanzia kuanzia anachukuliwa mikononi mwa baba na anatupwa katika kisima. Lakini Allah, Nabii Yusuf hapa anaeleza, anamwambia baba, waqad ahsana bi, Mwenyezi Mungu amenifanyia ihsani kubwa, idh akhrajani min as-sijn, wakati aliponitoa jela. Wajaa bikum min albadwi, na amekuleteni nyie wazee wangu kutoka huko mashambani. Min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati. Tizama hapa sasa, asema baada ya kuharibu shetani uhusiano wetu na kutia fitna kati yangu na ndugu zangu.
Kamtaja mtu mwingine kwamba kana kwamba si makosa yao hawa, kuna kiumbe mwingine ambaye aliwaharibu, hawa ni watu wazuri, bado anawasifu. Nazagha shaitanu baini wa baina ikhwati, ni shetani ndo alioyafanya yale yote kati yangu na ndugu zangu, bado anawaita ndugu zangu. Bila shaka angekuwa mtu mwingine ningesema baba wewe njoo, mama njoo, lakini hawa watu washenzi hawa mimi sitaki kuwaona, kwa sababu walikuwa wanataka nife, walitaka kuniua hawa, hawana maana pesa mbili hawa, hawafai hata kukaa na mimi, maana siwaamini tena, wanaweza kuniua hawa. Lakini hata hakutaja, anasema nazagha shaitanu baini wa baina ikhwati. Anasema inna rabbi latifun lima yasha, Mwenyezi Mungu kwa analolitaka atalitengezea mambo mpaka litatoka, japo kutakuwa na mitihani na misukosuko, basi muamini Mola wako kwa yote yanayotokea. Alafu mwisho wa maisha yake kuna dua aliomba, Rabbi qad ataitani min almulk, ewe Mola, hakika umenipa min almulk, hujanipa ufalme wote, umenipa sehemu tu katika ufalme. Maana ukikompea ufalme wa mwanadamu na wa Mwenyezi Mungu ni qatratun min alkull, ni kama sindano ichove baharini alafu utizame kile unachotoa pale, ndio ufalme wa Allah. Basi mimi nina nini? Ataitani min almulk wa 'allamtani min ta'wil alahadith fatira as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis-salihin. Haya ndio alikuwa maneno ya mwisho ya Nabii Yusuf. Anamuomba Mwenyezi Mungu kwamba nikifa nifishe nikiwa Muislamu. Tena ya Rabbi alhiqni bis-salihin, kuna wema wameshanitangulia, sasa mimi nichukue niweke katika kundi hilo. Hakusema mimi ni katika wema, kana kwamba yeye kajiondoa katika watu wema, hayumo. Na ndio watu waliokuwa wanajua namna ya kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Hawasemi Mungu kwa mambo ninayoyaona mimi ndo katika wema waliobakia. Hajitukuzi mwenyewe. Hakuna sasa hivi hapa, na alikuwa na haki ya kusema kwa sababu yeye ndo mtume wakati ule, lakini anatawassal na yeye bado anajidunisha, anasema alhiqni bisalihin kaanna salihina qad sabaqu, kana kwamba watu wema wameshatangulia, sasa yeye anawakimbilia na yeye akawe miongoni mwao. Basi anamuomba Mwenyezi Mungu alhiqni bisalihin. Baada ya kifo cha Nabii Yusuf, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaingia kumsimulia mtume mwingine, nabiyun karimun min anbiyaillah, innahu Shuaib ibn Yashjar alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Nabii Shuaib ni mtume miongoni mwa mitume ambao Mtume Muhammad alisema ni miongoni mwa manabii wa Arabu, Sayyiduna Saleh na Hud na Shuaib na Muhammad, mitume wanne hawa kanu araban, walikuwa katika mitume wa Arabu. Leo tutamsimulia mtume mwingine miongoni mwa mitume wanne hao, anaitwa Shuaib ibn Yashjar. Shuaib ibn Yashjar yantasibu ila qabilati Madyan ibn Madyan ibn Ibrahim, kabila ambalo ananasibiwa nalo Nabii Shuaib ilikuwa likiitwa Madyan, ni jina la kabila. Wakati huo huo Madyan ni ismu makan, ni jina la mji. Mji wenyewe ulikuwa Jordan, ambayo ilikuwa ikijulikana kama Sham, yote huko Lebanon, Jordan, Syria, katika sehemu inaitwa Maan, karibu kabisa na mahali walipogharikishwa qaumi Lut, panapoitwa Buhairatu Lut, ambayo ni Dead Sea au Bahrul Mayyit sasa hivi. Kwa hiyo ni mji uliokuwa baina ya Sham na Hijaz.
Ambao alikuwa akiishi Mtume Shuaib. Shuaib huyu mtume inasemekana kwamba mama yake ni binti wa Nabii Lut. Katika wale binti zake Nabii Lut ndiye mmoja wao aliyemzaa Sayyiduna Shuaib, na inasemekana pia katika riwaya nyingine kwamba ni bibi yake, binti wa Lut ni bibi yake. Vyovyote itakavyokuwa, lakini Sayyiduna Shuaib alikuwa ni mtume miongoni mwa mitume ambao wamesimuliwa katika Qur'anul Karim na waliokuja kutatua matatizo makubwa yanayowafesi waja wa Mwenyezi Mungu. Na kila mtume tumeona alikuwa na kadhia na kwenda kuitatua. Nabii Saleh, Nabii Hud, kaumi zao zilikuwa watu wenye maguvu na uwezo mkubwa wa kifedha na hali na mali. Walipofanya israfu kwa nguvu ambazo Mungu amewapa na uwezo mkubwa, wakadamirishwa baada ya kupewa indhar na mawaidha. Lakini pia walikuja watu wengine ambao sio neema za tarafu walizokuwa nazo na udekezwaji wa neema na mbalimbali, walikuja watu wakawa hawana adabu. Mushkilatuhum kanat fi inhilal alkhuluqi, walikuwa saqitin alakhlaq, walikuwa watu wenye tabia chafu. Mujtama, society yao ilikuwa imechafuka, wakiingiliana wanaume kwa wanaume. Sasa hili likawa ni tatizo lingine. Angalia matatizo tofauti tofauti. Kule ilikuwa ni mambo ya tarafu, mali, nguvu, uwezo. Hapa ni mambo ya tabia. Uislamu sio msikitini tu, wala Uislamu sio chuoni tu, wala kwenye kanzu na kofia na kilemba. Uislamu ni mazingira yote yanayomwenea mtu. Ndio maana kuna aya inasema udkhulu fi silmi kafatan, ingieni katika Uislamu kamili kamili. Sio basi Uislamu ukishaingia msikitini ndio unatekeleza Uislamu, ukishatoka tena mambo mengine. Kuna watu wanaona hivyo. Unaweza ukawakuta katika sehemu kule, vipi? Sema bwana, dunia wa dini. Sasa hivi tuko katika mambo mengine, kule msikitini mambo mengine, hapa mambo mengine. Hapana, Uislamu utekeleze msikitini, Uislamu utekeleze nje ya msikiti. Uislamu ni kila mahali. Kwa hiyo tizama kadhaya za mitume walizokwenda kuzisolve. Ni qaumi Lut walipoharibikiwa katika akhlaq, walitumiwa mtume anaitwa Lut kwenda kutengeza akhlaq zao. Sasa watu wa Shuaib nao walikuwa na mushkila. Mushkilatuhum kanat mushkilatan iqtisadiyya, mambo yao yalikuwa ni mambo matatizo ya kiuchumi. Kule ilikuwa ni tabia na maadili na silka na desturi. Hapa leo tunakwenda kuzungumzia kisa cha watu waliokuwa wameharibikiwa katika mambo ya kiuchumi na biashara, na hii ni nafasi kubwa ya wafanyabiashara wapate kuzingatia. Ndio maana nikasema Uislamu sio mambo ya kusali tu na kwenda Maka na kuhiji alafu basi. Bidalili kwamba angalia mitume tunaosimuliwa, tunasimuliwa habari zao mbalimbali. Kwamba siseme mtu wewe mambo ya msikiti tu haya hayakuhusu. Hapana, kumbe yalikuwa yanawahusu kwa sababu ndio Uislamu wenyewe. Kwa hiyo leo Nabii Shuaib anapelekwa kwa watu ambao walikuwa na tabia ya kupunja katika vipimo wanavyouziana, kama ni mizani, kama ni kibaba, kama ni pishi, kama ni kilo. Ilikuwa ni watu wajanja katika mambo hayo. Yakhudhuna alkathir wa yadfa'una alqalil, walikuwa wanapenda wanachokipokea wao kiwe kingi, lakini wanachokitoa wao kiwe kidogo. Wao wanataka wafaidike, watajirike haraka haraka, lakini kwa njia ya ghish. Kwa hiyo moja mushkila mkubwa waliokuwa nao, kanu yuksiruna fil mizan, Walikuwa wakipunja, wakiwakopa watu. Kupunja na kukopwa, kukopwa ni Kiswahili cha Mombasa, ndio maana ya kupunjwa, sio kukopa pesa. Qarad ni kumpunja mtu katika vipimo kwa njia ya dhulma. Na mara nyingine watu wakafanya mambo ya makusudi, zile mizani zikafanyiwa mikakati maalum, na zile kilo zikafanyiwa utaratibu maalum, zikawa zinapunja zenyewe bila mtu kujua. Labda zikawekewa kitu kizito chini, zikawa ukiweka robo, basi robo ya robo inahesabiwa kwamba ni robo. Wewe utapimiwa kilo, lakini ukiwa na mizani nyingine, ukienda ukiipima ile kilo ulopimiwa, unaiona ni kilo kasorobo, robo nzima umeibiwa. Na wewe chunguza katika baadhi ya jamii zetu, haya yapo vile vile. Utakuta mizani ya huyu si ya huyu, mfanyabiashara huyu mizani yake iko tofauti na ya mwingine, zote haziko sawa. Kwa nini? Zinafanyiwa ukarabati fulani kwa lengo eti huyu mtu apate kutajirika. Je, waliokuwa wakiyafanya hayo na walioanzisha mambo hayo ya utundu wa kutaka kutajirika kupitia mambo kama hayo, je, walifaidika? Historia hapa inaturudisha tuwatizame wenzetu, maana huu ujanja wa kupunja katika mizani haukuanzwa leo, na wafanyabiashara wanaopunja katika kilo na mizani na mauzo yao wasidhani kwamba ndo wao ndo walilianza hili jambo, lilipita kabla yao huko wakati wa Nabii Shuaib. Na Nabii Shuaib inavyosemekana, riwaya ziko mbili, ima alikuja baada ya Nabii Yusuf au alikuja baada ya Nabii Lut. Na kuanzia tuliposimulia Nabii Adam, tukaja Nabii Allah Shith, tukaja Nabii Idris, tukaja Nabii Nuh, ilikuwa tunakwenda kwa mpangilio. Tukaja baadaye Nabii Hud, tukaja baadaye Nabii Saleh, Nabii Ibrahim, tukaja Nabii Lut. Alafu baada ya hapo tena inawezekana tukamweleza mtume huyu alikuja mbele au nyuma ya huyu, hatuwezi tena kujua kwa sababu zipo riwaya hapa tofauti tofauti. Sasa nani alikuja baada ya nani? Allahu a'lam. Lakini wapo ulama waliofanya ijtihadi kwamba miongoni mwa mazungumzo yalikuwa yanaonyesha Nabii Shuaib anapozungumza ilikuwa inaonyesha wazi kwamba alikuja baada ya Nabii Lut. Kwa hiyo ilikuwa tumsimulie Nabii Shuaib baada ya Nabii Lut alayhi wa ala nabiyina salam. Na baadhi ya ulama kama Ibn Asakir na wengine wanasema alikuja baada ya Nabii Yusuf. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, lakini watu wake, tatizo nambari moja, walikuwa wakipunja katika vipimo vyao vya biashara. Tatizo la pili, hawa watu walikuwa wakikusanya kodi wenyewe kwa wenyewe kwa lazima na kwa dhulma. Walikuwa wakisimama njiani huko, wapita njia, pengine wenyewe wanafanya biashara, wanapita haya, wanasema they are collecting their own tax, wenyewe wanakusanya mapato yao wao wenyewe, sio kwamba kuna system maalum, hapana. Ukipita haya, toa ushuru kima fulani unapangiwa, yani kwa njia ya dhulma, wakichukua ushuru na kodi kwa wafanyabiashara na watu wenyewe wanaojitafutia riziki bighairi haqqin, bila ya haki. Ndio walioanzisha mambo hayo. Kaumu Shuaib vile vile, miongoni mwa tabia walizokuwa nazo mbaya zaidi, walikuwa wakiabudu masanamu na walikuwa wakiabudu mti unaitwa, ndio wakaitwa ashabul aika. Ukisoma katika aya nyingine, kadhaba ashabul aikati almursalin. Ashabul aika pia ni qaumu Thamud. Aika ni mti au ni sehemu ya msitu iliyokuwepo pale katika sehemu walikuwa wakiishi. Na vile vile hawa watu walikuwa na tabia ya kufanya ufisadi. Ufisadi ni kitendo ambacho mtu hana kheri anayoifanya katika nyanja zote, katika viwanja vyote, kazi yake kuharibu tu. Watu wa Shuaib waliishi katika maisha hayo, Ya vurugu katika uchumi na biashara na dhulma na ibadatul asnam. Hebu tusome pamoja nami baadhi ya aya ambazo zinaashiria kisa hicho ili tupate kuona hali halisi ya hawa watu, namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowapenda. Hakutaka kuwaadhibu, kwanza aliwapelekea mtume wasipate kuharibikiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu wa la tanqusul mikyala wal mizan inni arakum bikhairin wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit. Allah anasema wa ila Madyana. Madyana ni kabila tumesema, au ni mji, zote mbili ni sahihi. Kama sisi tunapoishi hapa, hii nchi inaitwa Zanzibar, lakini nyie mnaitwa Wazanzibari kutokamana na kwamba ndo imekuwa kama ni kabila. Wewe kabila gani? Mimi Mzanzibari. Sasa hawa watu walikuwa wakiishi Madian na wao wenyewe walikuwa wakiitwa Madian, kabila lao. Kwa hiyo anasema wa ila Madyana akhahum Shuaiba, tuliwawapelekea watu wa Madian ndugu yao mtume anaitwa Shuaib. Qala ya qaumi, akawaambia jamaa zangu. Baada ya kuambiwa hawa watu tabia zao ni hizo tulizozitaja, ibudullah, alianza na tauhid. Hichi ndio kitu cha mwanzo ndugu zangu Waislamu. Mtu yoyote anatakiwa kwanza aanze na Mwenyezi Mungu. Daima tunasema Allah should come first katika kila jambo. Mungu anatakiwa awe wa kwanza. Usitaje kadhia yoyote ukamweka Mungu wa mwisho au wa pili. Mungu lazima awe wa kwanza katika mambo. Kwa hiyo mtume yoyote alikuwa anakwenda kufanya da'wa, kwanza alikuwa akianza na tauhid. Ibudullaha, muabuduni Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Alafu ndo anakwenda katika kadhia thanawia. Hapa anawaambia ibudullah ma lakum min ilahin ghairu, hamna nyinyi mola mwingine isipokuwa yeye. Kisha anawaambiaje? Wala tankusu lmikyala walmizan, wala msipunguze katika vipimo vya kilo au mizani, kibaba au pishi, msije mkapunguza kwa njia ya dhulma, kwa sababu hili ndio lililokuwa zoezi kubwa linaendelea na tabia iliyoenea katika watu wa Shuaib. Kwa hiyo anawaasa la tanqusu almikyala walmizan inni arakum bikhair. Kwa nini aliwaambia maneno inni arakum bikhair? Mimi nakuoneni kwamba hamna neno, mko bikhairi, mko vizuri. Yaani ile mali yenu mnayoipata, faida mnayoipata ambayo mmeipata katika halali, japo ni ndogo mnaiona, wallahi hiyo ni kheri kuliko nyingi mnayoipata kwa njia ya ghishi na dhuluma na hivi. Na daima linakuwa hivi, inna riba, hakika ya riba, wa in kana kathiran, hata ukiiona nyingi, fa innahu ila alqul, anasema bila shaka inakupeleka katika uchache. Kul yani qilla, hata ikiwa kiasi gani riba ni nyingi, mamilioni ya pesa, lakini umeyapata kwa haramu, basi itakupeleka katika uchache tu. Kidogo kilichokuwa na baraka ni bora kuliko kingi kilichokuwa hakina baraka. Wewe tizama mfano, kuna watu ni mabilionea lakini bado hawajatosheka, na anaweza akamdhulumu mtu mdogo shamba lake, akamdhulumu mtu mdogo nyumba yake, akamdhulumu mtu mshahara wake, wakati yeye hapunguzi chochote katika kile. Kama atamwachia tu, atamsabilia amwache, lakini utakuta ajabu, bado anapupa ya kutaka kuwadhulumu watu wengine, bado anapupa ya kutaka kuwafanyia vibaya watu wengine, sababu ya mali tu. Hajashiba bado wala hajatosheka.
Hiya alqanaatu fahfadhha takun malikan law lam takun laka illa rahata albadan. Kuna darsa inaitwa darsa ya qanaa, ya kukinai. Anasema hiyo kinaa ihifadhi, utakuwa mfalme katika huu ulimwengu. Wandhur ila man hawa dunya liyajmaa, mwangalie ila man malaka dunya biajmaiha, mtizame mtu alomiliki dunia yote, mtizame siku ya kuondoka. Ukitaka kujua mambo ya kidunia, muhesabu mtu tajiri mkubwa, alafu uende ukashuhudie maziko yake siku ya kufa, utizame alichoondoka nacho katika hii dunia, alafu ufikirie na mali zake zote, kampuni zake zote, biashara zake zote, uzifikirie zile wakati sana pelekwa katika makaburi kuzikwa, alafu jiulize ameondoka na nini katika yale yote aliyoyaacha. Na hii haina maana kwamba watu wasifanye biashara, wala mtu asije kidogo Uislamu ndo hautaki watu wafanye biashara vipi, alafu nyinyi wenyewe mashekhi mtakula nini? Hapa ni kitu mbali tunachokizungumza na mawaidha tunayopeana ni kitu kingine mbali, ni durusi nafia. Mtu awe na tama, mtu awe na tafkira za kuwa na qanaa badala ya tamaa. Tamaa mbaya inayompelekea kudhulumu, kunyanyasa, kupunguza. Lakini kufanya biashara ni khair. Mtume alifanya biashara tena kwa mali ya Bibi Khadija, akatoka Maka mpaka Syria kwa ajili ya biashara tu, na yeye ni mtume. Sayyiduna Abdullah ibn Abi Quhafa, Abu Bakr Siddiq, alikuwa mfanya biashara. Ulama usira wasema kana bazazan, ay kana yutajiru fi thiyab, alikuwa akiuza nguo. Sayyidina Uthman alikuwa milionea wa Kiislamu aliyenunua msafara mzima mwaka 18 Hijria, akawaambia matajiri nyote mnasemaje? Wakasema tutakupa kila shilingi moja shilingi mbili faida, tuuzie sisi. Akasema yupo alionipa zaidi ya hayo. Akasema tutakupa mpaka 5. Akasema yupo alionipa zaidi ya hayo. Wakauliza nani? Akasema Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sema man jaa bil hasanati falahu ashru amthali, Mungu amenipa moja kwa 10, nyinyi hamwezi kununua mali. Alikuwa ni milionea Sayyidina Uthman, na walikuwa wanafanya biashara, lakini hawakufanya biashara kwa riba, wakatajirika. Saad ibn Abi Waqas, Abdurrahman ibn Auf, hao wote ni matajiri, hao ni masahaba waliokuwa matajiri. Kwa maana ya matajiri kama leo tunavyozungumzia matajiri, basi katika masahaba walikuwepo, lakini lam yakun yataamaluna maa riba au fi riba, hawakuwa wakiuziana kwa riba, wala hawakuwa wakaupata utajiri wao wa kudhulumu, waliupata kwa njia ya haki. Kwa hiyo kidogo ambacho kina baraka ni bora kuliko kingi kisichokuwa na baraka. Arakum fi khair, mimi nakuoneni mko katika khairi. Wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit, na mimi nakuogopeni adhabu siku ambayo Mungu atakuwa amezunguka viumbe wote. Acheni taamulat ribawiya au ikhsar fil mizan au naqs fil mikyal, wacheni tabia hii. Na sisi tunasoma hivi visa, sio kwamba tuna entertainment, tuna entertain watu, la. Hapa kuna mazingatio kwamba haya na sisi tunayafanya. Sasa hawakuwa wanahofishwa wao tu, na sisi tunahofishwa direct au indirect, na sisi tunapewa message kwamba jitizameni, kama hawa walikuwa hivi na ile akawapata haya, kwa nini na nyinyi msalimike? Nabii Shuaib akaendelea, wala tabkhasu nnasa ashyaahum, wala msiwanyang'anye watu vitu vyao. Ndio hiyo wanapita wafanyabiashara wao wako njiani, wana collect tax wenyewe. Sasa hivi serikali ikaachia tu kila mmoja afanye mambo yake mwenyewe, kila mmoja akawa amiri wa nafsi yake, kila mmoja akawa ana collect tax yeye mwenyewe kwa mwenyewe. Eh bwana, lete ushuru wangu. Kutakuwa kuna faudha, kutakuwa kuna matatizo makubwa. Kila mmoja ni amiri wa nafsi yake, hakuna kiongozi, hakuna nani, hakuna... mambo yanakuwa mabaya. Ndio wa majambazi mfano wake, anakuja anakwambia atupe haki yetu, kana kwamba kuna jambo pale miongoni mwa mambo ni haki yake. Unaona mtu anatoa akitaka asitaki. Watu wa Shuaibu walikuwa wanaishi hivi.
Pengine inamgharimu mtu mpaka roho yake anauawa kwa vitu kama hivi. Kwa hiyo haya yote yalikuwepo wakati huo, na hakuna machafu yaliyofanywa na kaumi zilizopita ila ummati Muhammad wanafanya zaidi ya hayo mara 100 yake. Hakuna katika tuliyoyataja yote huko, katika watu wa kaumi Lut hapa katika ulimwengu leo wapo na watu wanaipigia debe kwamba iwe haki mashru katika sheria zote za nchi, kila na nchi ambayo haitaki kufanya izuiliwe misaada, ikubali watu ndoa za jinsia moja, ikubali watu hao wawe na uhuru wao wanavyotaka wafanye, waoane. Ni zaidi ya kaumi Lut, kwa sababu kaumi Lut hawakuwa wakioana. Sasa sisi tunataka iwe haki eti watu waoane. Kaumi yoyote madhambi waliokuwa wanayafanya, basi humu katika kaumi ya Muhammad yamo tena maradufu yake. Anasema baqiyatullahi khairun lakum, kile ambacho kitabakia katika kheri Mwenyezi Mungu alilokupeni kidogo ni bora kwenu nyinyi, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Wama ana alaikum bihafidh, na wala mimi sio mtu mwenye kuangalia nyendo zenu mpaka ndani ya moyo wenu mtu, yani fanyeni hayo mambo kwa ajili ya Mungu, sio mimi kila mara mnaniogopa mie, huyo anakuja. Hapana, imani inatakiwa uwe mnafanya kwa ajili ya Allah mwenyewe. Mfanyi biashara uwe mwenyewe kwa mwenyewe unajichunga, si kwa sababu shekhe kasema au rais kasema au kiongozi kasema au nani kasema. Hapa mwenyewe unajichunga. Ndio maana ya maneno haya, mimi sio mchungaji wa kutizama mpaka nyumbani nije nifanye uchunguzi. Jitizame mwenyewe, muamalati wako wewe na Mola wako uko vipi? Qalu, sikiliza majibu yao. Ya Shuaib, ewe Shuaib, asalatuka taamuruk, hizi sala zako unazozisali sana hizi ndizo zinazokuamrisha an natruka ma yaabudu abauna, eti zinakuzuzua hizo sala mpaka sisi tuache waliokuwa wakiabudu baba zetu. Hili ni kuhusu masanamu yao waliokuwa na asalatuka taamuruk, ina maana hizi sala unazosali sana, yani wanamcheza shere istiza, mbona zimekuzuzua sana hizi sala zako, ndizo zinazokufanya wewe utuambie tuache miungu ya baba zetu ambao tumewakuta. Au nafala fi amwalina ma nasha, hili katika mali sasa vipimo. Au hizi sala zako ndo zinakuzuzua sisi tufanye tusifanye tunavyotaka katika mali zetu wenyewe tunachuma, alafu unatuingilia unatuambia tutoe zaka, unatuambia tufanye uadilifu. Hizi sala zako ndo zinakutuma wewe utuamrishe mambo kama hayo. Kisha wakazidisha istihzaa, wakasemaje? Innaka la anta alhalimu rashid, hakika wewe ni mjanja kweli kweli. Hii hawamwambii kwa hakika, wanamwambia kwa istihzai, kama vile watu wanaambia uko smart sana wewe, lakini kumbe anakuponda na kumbe anakudharau. Ndio hapa anamwambia innaka anta alhalimu rashid, wewe ni mjanja tena mtu ambaye mtanashati, tena mtu mwongofu mzuri, eh? Hizi sala zako hizi unazozisali unainama unainuka, kumbe mambo yake zinakuamrisha eti tusifanye kitu katika mali zetu tukusikilize wewe, na miungu waliokuwa wakiabudu baba zetu tuwaache. Qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayinati min rabbi wa razaqani minhu rizqan hasana, mnaonaje ikiwa mimi niko katika bayana ya wazi aliyoniruzuku Mwenyezi Mungu ya utume, na Mwenyezi Mungu amenipa riziki nzuri, na nimekuonyesheni miongoni mwa mambo kuonyesha mimi ni mtume wenu, hamwezi kunifuata kwa hayo? Hii ni hiwar baina Shuaib wa baina qaumi. Watukufu, hapa kuna wakfa kidogo, tutulie katika suala la vipimo, maana kuna hadithi nzito Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuisimulia, anaisimulia Ibn Majah, hadith sahih. Alikaa pamoja na Ansar na Muhajirin kama tulivyokaa Bwana Mtume, akawaambia ya ma'shara almuhajirin, enyi mkusanyiko wa Muhajirin, khisalun khams, kuna mambo matano, inibtulitum bihinna wa nazalna bikum a'udhu billahi an tudrikuhun, mambo matano hayo Namwomba Mungu atukinge mimi pamoja nanyi yasije yakawakuta, maana mkija mkipewa mtihani na mambo matano hayo itakuwa mtihani mkubwa. Mtume anawaambia nani? Muhajirin. Ya ma'shara almuhajirin khisalun khams, kuna mambo matano. Iniftunintum bihinna wabtulitum bihinna, mkipewa mtihani wa kuishi katika zama ambazo yatatokea mambo matano hayo, Mtume akasemaje? A'udhu billahi an tudrikuhun, najikinga kwa Mwenyezi Mungu msije nyie mkaja mkazikuta zama ambazo yatatokea mambo matano hayo. Ni mambo gani hayo? Mtume akaanza kuhesabu. Jambo la kwanza akasema, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu, hautodhihiri uchafu kwa watu qat, hatta yu'linu biha, mpaka utakapodhihiri uchafu huo na wakaufanya wazi wazi. Illa fasha fihimul auja, natija yake kutaenea maradhi na majanga. Auja ni maradhi ya majanga ya mripuko kama kipindupindu na maradhi mengine ambayo watu wanakufa kwa jumla jumla, ndio inaitwa auja. Mtume anasema jambo la kwanza ninaloogopa ambalo litakuja kutokea na nyinyi najikinga kwa Mwenyezi Mungu msije mkaishi katika wakati huo. Jambo la kwanza, watu watakapokuwa wachafu, na wachafu maana yake ni mambo mawili, zina na liwat. Ukisikia uchafu katika sheria, katika dini, ni mambo mawili, azina wal liwat, ndio mambo ya uchafu. Sasa Mtume anasema watu wakikithirisha uchafu kutatokea nini? Al-auja'u wat-ta'un, majanga na tauni, yani maradhi ya matumbo na maradhi yale ya kuwaua watu jumla jumla. Allati, tena majanga na maradhi ambayo lam takun fi aslafihim, hayakuwepo wakati wa watu waliopita. Hayo majanga na maradhi yatakaowakuta hao watu wachafu ambao wameudhihirisha uchafu wao mpaka ikawa ni waziwazi. Mara kuna uchafu unafanyika, lakini watu wakafanya labda kwa siri, hili ni jambo lingine. Na ile watu kufanya dhahir shahir kwamba nini, sikumuogopa Mungu nitakuogopa wewe. Unaona, haya ni mambo mengine tofauti. Mtu mwenye kumaasi Mwenyezi Mungu na akawa anamlilia Mungu kwa maasi yake, nasema ya Rab, mimi najua haya ni haramu na mtihani umenipa, nisaidie nitoke katika haya. Na yule mtu anayemwasi Mwenyezi Mungu akasema, bwana, huyu Mungu anatunyima starehe, huyu Mungu anaona tutafaidi sana, ndio maana itatuambia hichi haramu, hiki haramu. Huyu na huyu ni watu wawili tofauti. Huyu unamwambia mbona wewe unakula riba, mbona wewe unafanya? Ndugu yangu, mimi najua kwamba riba ni haramu, na tena ni haramu kweli kweli, lakini sasa nimetingwa mimi tena sina njia. Hii sio maana tunawaambia watu wafanye hivyo. Huyu anayesema hivi na yule mtu, bwana, mimi nimeshamsikia shekhe mkubwa anasema bwana, hii ni halali, haina matatizo yoyote, unaitetea. Hakuna bwana, hii si ni biashara tu, riba gani hii? Hii si riba bwana, niachie bwana nifanye mambo yangu. Huyu nawe sema bwana, Mungu atanisamehe mimi bwana, najua kwamba hii ni haramu, lakini imefika mahali nimegonga mwamba, inabidi tena nifanye. Huyu na yule anasema bwana, hakuna haramu, hakuna chochote. Hawa ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo machafu yalifanyika hapa, yamefanyika alafu yakaenezwa, kisha dhahir shahir. Allah anasema yatakuja maradhi na majanga ambayo haya, kwa sababu uchafu wa zinaa na liwatu na kila kitu hawakuanza watu wa leo, kutokea zamani walikuwepo, lakini majanga na maradhi ambayo leo tunayaona ni mapya, hayakuwepo wakati huo. Hilo ni jambo nambari moja, na hapo ndipo unapoitafsiri hadithi ya Mtume alikuwa akitabiri mambo ya ukimwi. Ndio kutabiri kwa Mtume, anaona mbali, maana aliposema kutadhihirika uchafu na baadaye kutakuja natija ya uchafu huo, al-aujaa, majanga Na tauni allati lam takun fi aslafi, hawakuyaona akina Abu Huraira na kina Hasan al-Basri na kina Shafi'i, Muhammad ibn, hawakuyaona, hawakuishi katika zama hizo, wakajua kuna matatizo kama. Jambo la pili, walam yanqusu almikyala walmizana, na watu hawatuacha kupunguza na kupima katika vipimo vyao kwa njia ya dhulma, illa ukhidhu bisinin, isipokuwa wakishafanya hivyo wakawa wanapunja na kudhulumu katika vipimo, Mwenyezi Mungu atawapa ukame. Asinin maana ya ukame, kutakauka. Illa ukhidhu bisinin wa su'il mu'na, vile vile bidhaa na biashara zitakuwa mbaya mno, kuuza na kununua kati ya watu itakuwa matatizo makubwa, ghishi itajaa, mambo machafu machafu katika biashara na ujanja wa hali ya juu na utapeli. Wa jauru sultani, na hata uongozi utakaokuwepo katika zama hizo utakuwa haushughuliki kabisa, utakuwa jeuri, na kiongozi wao yoyote atakuwepo wakati huo atakuwa habali kitu chochote, kila mmoja anaangalia shughuli zake. Jauru sultan. Hii ni hadithi sahihi. Sayyidina Muhammad anazungumza kabla ya miaka 14 qarnan min zaman, karne 14 zilizopita. Anatizama huko, Muhajirin wamekaa wanasikiliza, anachambua moja baada ya moja katika mambo matano. La kwanza uchafu, la pili watu watafanya dhulma katika vipimo. Wakifanya dhulma katika vipimo, Mwenyezi Mungu atawapa ukame, atawapa viongozi wabaya watakuwa hawashughuliki, atawapa matatizo makubwa katika mauni zao na biashara zao. La tatu, walam yamna'u zakata amwalihim, na watu watakapokuja kugoma kutoa zaka za mali zao, illa muni'u alqatara min as-samaa, Mwenyezi Mungu atawanyima mvua kutoka mbinguni. Walaula albahaim lam yumtaru. Sasa utajiuliza, kwani watu si wanagoma kutoa zaka, mbona mvua zinanyesha? Watu hawatoi zaka inavyotakiwa. Maana desturi ya zaka, inapotolewa zaka mahali, basi pale mahali panapotolewa zaka kikweli hasa, basi inawatosha watu wote wa pale mjini. Maana mipango ya Mwenyezi Mungu katika hii zaka, wale maskini waliopo pale katika mji na matajiri waliopo pale, lau matajiri wote wa pale wanatoa zaka sawa, basi wangemaliza umaskini. Anaweka balance kiasi kwamba zingechukuliwa mali kutoka kwa maskini wao zikapelekwa kwa matajiri wao, watu wasingeona maskini mmoja. Lakini kwa sababu utoaji wa zaka, wakitoa katika matajiri 100, labda walikuwa hawajambo, wanajitahidi katika utoaji wa zaka, watatu au wawili. Sasa hawa watatu watamaliza umaskini kweli? Lazima wasaidiwe na wale wengine. Ndo mambo yanasuasua kama hivi. Matajiri wanaotoa zaka wanajulikana kwa majina, na wengine wanajificha hasa wasijulikane kama ni matajiri. Na mara nyingine ukamwona hata gari hataki kuendesha, anaendesha baskeli ili watu wasije wakamwambia utoa haki yetu. Kuvaa kwake anavaa ili watu wamuone kwamba bado na yeye anahitaji. Hapana bwana, ukiwa na neema Mungu anapenda aione ile neema. We kama ni tajiri unatakiwa udemonstrate neema ya Mungu ionekane. Mwenyezi Mungu isije ikadharauliwa neema aliyokupa. Vaa nguo nzuri, jenga nyumba nzuri, endesha chombo kizuri, ishi maisha mazuri. Mwenyezi Mungu amekupa, kwa nini unafanya ubakhili? Basi watu watakapokataa kutoa mali ya zaka zao watazuiliwa mvua kutoka juu.
Na Mtume anasema walaula albahaimu, lau si wanyama na ndege, lam yumtaru, wasingepata mvua kabisa. Kumbe hizi mvua zinakuja kwa sababu ya ndege na wanyama wanalia sana. Basi kwa kuruzukiwa wao maji na sisi tunaingia humo ndani, lakini hatujastahiki kwa sababu zaka hatutoi. Basi tunarehemeka kwa sababu ya watu wengine. Kuna watu wengine huwa wanapata huruma kwa sababu ya viumbe, hata watu binadamu. Kuna baadhi ya watu huwa wananeemeka kupitia migongo ya watu wengine, wananeemeka kupitia migongo ya watu wengine, na bado hawajathamini hayo. Na sisi tunaneemeka kupitia migongo ya wanyama. Hapa Mtume anasema laula albahaimu, lau kama si ndege na wanyama, lam yumtaru, watu wasingepewa mvua kabisa, kwa jinsi wanavyomuasi Mwenyezi Mungu na kukataa kutoa mali zao za zaka. Hilo ni la ngapi? Ni la tatu. La nne, walam yanqudu ahda Allahi wa ahda rasulihi illa sallata Allahu alayhim aduwahum fa akhadha ba'dha ma fi aydihim, na watu watakapovunja ahadi ya Mwenyezi Mungu na ahadi ya mtume wake, natija ya kuvunja ahadi ya Mungu na ahadi ya mtume, mtume anasema watashughulishwa wao, maadui zao wapate nguvu na watawapiga mpaka hata watachukua baadhi ya haki zilizokuwa katika mikono yao. Kwa sababu ya kuvunja ahadi ya Mungu na mtume, maadui watakuwa na nguvu juu yao na watawachukulia mpaka haki zao. Jambo la mwisho, walam tahkum a'immatuhum bikitabillah illa ju'ila ba'suhum bainahum, na maimamu wao na viongozi wao watakapokiacha kitabu cha Mungu, kitabu cha Allah, basi Mungu atawagombanisha wao kwa wao, itakuwa matatizo ni baina yao wenyewe kwa wenyewe. Wallahi, kama utazichambua hii hadithi moja moja, hizi nguzo tano au mambo matano aliyozungumza Mtume, mtayapata yote, ndio tunayoishi sisi yote, kuanzia la kwanza ambalo limetaja kwa indication ya maradhi ya ukimwi, na la mwisho hili ambalo leo tizama nchi zote zinazoitwa nchi za Kiislamu na mahakimu wa Kiislamu, matatizo yao ni wao wenyewe kwa wenyewe, wale maadui zao ndio marafiki wakubwa, wao wenyewe kwa wenyewe vita, hawapendani. Yani kila tatizo lililotajwa hapa linatuhusu sisi. Moja ambayo imeitaja hii hadithi kwa sababu imetaja vipimo na mizani ambayo ndio ilikuwa tatizo sugu na mushkila uliokuwa umeenea katika kaumi Shuaib. Sayyiduna Umar ibn Khattab alikuwa wakati wa utawala wake anapita mwenyewe marikiti, na Sayyidina Umar ndio mtu wa mwanzo aliokuwa anabeba bakora. Ile bakora ile watu walikuwa wakiisifu wanasema la diratu Umar, la diratu Umar, dira yani bakora. Basi bakora ya Umar ahyab min suyufikum, ilikuwa inatisha kuliko panga zenu, maana ilikuwa ni zaidi ya upanga. Ukileta tatizo tu dogo unapigwa bakora. Basi alikuwa akipita marikiti akiangalia wenye inspection katika mizani, anatizama kilo na mizani zao. Akiona mtu kuna ujanja katika vipimo vyake anamtoa marikiti, anamwambia la tamna almatar anna, wewe ondoka usije ukatuzuilia mvua. Anafukuzwa ili asipate kuwazuilia watu wote mvua. Lakini leo kila mmoja anafanya anavyopenda, kila mmoja katika biashara yake anauza anavyopenda. Wewe chunguza biashara, wafanya biashara wanauza, kila mmoja ana bei yake, kila mmoja anajipangia mwenyewe bei yake. Kwa huyu utanunua kitu hiki kiasi kadhaa, kwa yule utanunua kitu kile kile kiasi kadhaa. Sasa tunakwenda wapi? Wapi ndo kuna ukweli? Wapi ndo kuna uadilifu? Mfanyabiashara yupi ndo yuko sawa? Kwa hakika lazima kuna mahali tunakwenda si sahihi.
Na maadamu tunakwenda sivyo, ndio maana tunakwenda mahali kila kukicha, wale maskini wao wanazidi kuwa maskini na matajiri wanaona kwamba ndio wanazidi kuwa matajiri, lakini hakuna baraka katika mali, hakuna baraka katika maisha, hakuna baraka katika biashara. Hatumalizi umaskini, umaskini unazidi, unazidi tu. Sasa ndugu zangu, alilaj ni kurudi katika mafundisho haya mitume ambayo wanatufundisha na Nabii Allah Shuaib na watu wake. Ni moja katika darsa ambayo ni muhimu sana katika karne hii yetu ya leo, tupate kusoma vitu kama hivyo. Twende katika suratu Hud. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ya qaumi awfu al-mikyala wal mizan. Tumetoka katika sura Hud, twende katika suratul A'raf. Suratul A'raf pia imekitaja kisa cha Nabii Allah Shuaib katika msururu wa visa vya mitume waliokuja kabla yake, lakini huku kuna maneno ya ziada, maneno ya ziada ambayo tumeyaona katika kisa cha Nabii Allah Shuaib. Anasema, wala taqudu bikulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillahi man amana. Baada ya da'wa ya muda mrefu wapo walioamini. Baada ya kuamini ikawa amepata support kidogo Nabii Shuaib. Sasa wale watu wabaya walikuwa wakikaa katika njia ambayo inaelekea nyumbani kwa Nabii Shuaib. Wanapokuja Waislamu wapya wanaotaka hidaya, walikuwa wakiwazuia. Hii ndio ziada. Wanawaambia, mnaenda wapi? Shuaib, huyu muongo bwana, msiharibu maisha yenu kwa kumsikiliza, msiende, anaharibu watu, anafanya mambo ambayo sisi tumeyakuta kwa wazee wetu ni mazuri, yanayaharibu. Yaquduna fi sirat, wanakaa katika njia, iwe njia mustaqim, njia ya Nabii Allah Shuaib anayowaelezea watu, wanakaa katika, kama vile Makuraishi walivyokuwa wakifanya kwa Mtume Muhammad. Akija mtu anamwambia la tu'min bihadha ar-rajul innahu majnun, na mmoja katika hao watu ni ammi yake Abu Lahab. Alikuwa akija mtu anamwambia unakwenda wapi? Kwa Muhammad. Mimi ni mwanangu Muhammad, nakwambia usimwamini, ni mchawi, ni mwenda wazimu, maneno yake ni ya uongo. Na ndio maana zikashuka sura tabbat yada abi lahabin wa tab. Sasa haya yalikuwepo wakati wa Nabii Shuaib. So wadhkuru idh kuntum qalilan fakaththarakumullah, wadhkuru idh kuntum kathiran qalilan fakaththarakum, kumbukeni mlikuwa watu wachache, na hii ni neema ya Mwenyezi Mungu. Population yenu imezidi, mmekuwa watu wengi, ni umma mkubwa. Udhkuru, kumbukeni idh kuntum qalilan fakaththarakum, mlikuwa wachache, Mungu akakukithirisheni mkawa wingi. Wandhuru kaifa kana aqibatu almufsidin, na tizameni waliopita kabla yenu nyie waliofanya ufisadi kama huu ilikuwa nini? Basi someni kwa wenzenu waliopita. Ittaidh bighairika wala yattaidhu ghairuka bika, mtu mzuri ni yule mwenye kujifunza kutokamana na wenzake, sio wenzake wajifunze kutokamana naye. Hapo kaumu Shuaibu walikanusha na wakamwambia, ikiwa kuna adhabu yoyote tuletee, sisi hatuwezi kukuacha. Na zaidi walimwambia, walaula rahtuka, na lau kama si hiyo kabila yako kubwa na jamaa zako, basi la rajamnaka, tungekupiga kwa mawe, tungekutoa katika mji wetu, tungekufukuza wewe na waumini wenzako. Ikiwa kweli wewe ni mtume, iambie hiyo mbingu iteremshe adhabu vipande vipande. Hili walilisema. Mwambie Mungu atuadhibu, atuteze, kama una utume wowote basi Mungu aulete. Hii ni suratu Al-A'raf. Tuondoke katika suratu Al-A'raf tumalizie katika suratu Shuara.
Shuara inasema idh qala lahum shuaibun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqu llaha wa ati'un wama as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin awfu lkaila wala takunu min almukhsirin wazinu bilqistasi almustaqim wala tabkhasu nnasa ashiyaahum wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Message ndio ile ile ilikuwa katika Araf, katika suratu Hud ndio ile ile, muabuduni Mola mmoja, mimi kwenu ni mtume, wala sitaki ujira wowote, na kutakieni uzuri na wema nyie, na vile vile msiwanyang'anye watu vitu vyao na biashara zao. Wattaqu alladhi khalaqakum waljibillata alawwalin, muogopeni Mungu alokuumbeni nyie na waliopita kabla yenu. Qalu, jawabu akasema, innama anta min almusahharin, wewe umerogwa tu, huna chochote, huna utume wowote, wewe umerogwa tu. Wama anta illa basharun mithlan, na wewe ni sawa sawa na sisi. Wama anta illa basharun mithluna, mimi na wewe hatuna tofauti, kwa sababu wewe ni binadamu, mimi binadamu. Wewe unaenda marikiti, mimi naenda marikiti, unaenda chooni, mimi naenda. Sasa huo utume huo utatoka wapi? Wa inna dhunnuka la min alkadhibin, na sisi dhana yetu kubwa tunakudhania wewe ni muongo. Ndio akamwambia fa asqit alaina kisafan min as-samai in kunta min as-sadiqin, tuletee adhabu kutoka mbinguni ikiwa kweli wewe ni miongoni mwa mitume. Hayo unayoyasema kama ya kweli, basi tuletee adhabu. Fakadhabuhu faakhadhahum adhabu yaumi dhullati innahu kana adhaba yaumin adhim. Fakadhabuhu, wakamkanusha, wakaendelea na kuuza wanapenda wenyewe, wakaendelea na kukusanya kodi wenyewe kwa wenyewe na ushuru wenyewe kwa wenyewe, wakaendelea na kuwadhulumu watu biashara zao, wakaendelea na ufisadi wa ibada ya kuabudu masanamu. Hawakumsikiliza Nabii Saleh. Nabii Saleh alikuwa mfasaha wa kusema, na katika hisri anaitwa Khatibul Anbiya, Khatibu Nabii Shuaib. Nabii Shuaib, naam, alikuwa anaitwa Khatibul Anbiya, yani khatibu wa manabii, khatibu wa manabii kwa ile ufasaha wa kuzungumza kwake. Huyu mtume ilifika wakati ikabidi amshtakie Mwenyezi Mungu kama walivyoshtakia mitume wengine waliopita akina Saleh na Hud na Nuh. Nabii Shuaib na yeye akaelekea kwa Mwenyezi Mungu akamshtakia, akamwambia, ya Rabbi, nakuachia wewe sasa. Hawa watu wa Shuaib ni watu miongoni mwa watu waliopata adhabu zaidi ya moja. Maana kuna wengine walipata adhabu moja tu, lakini hawa qaumi Saleh Shuaib walipata adhabu zaidi ya moja kwa matendo yao yalivyokuwa yamezidi na kukithiri kuwa machafu. Mwenyezi Mungu aliwaletea adhabu zaidi ya moja. Sasa adhabu ya qaumi Hud na Thamud ilikuwa ni upepo, tumetaja birihin sarsarin atiya sakharaha alaihim sab'a layali wa thamaniyata ayamin husuma fatara alqauma fiha, upepo unavuma. Lakini watu wa Shuaib ilikuwa bilaks, ilikuwa ni tofauti. Wao Mwenyezi Mungu aliuzuia upepo, ikawa unaweza kukaa hakuna hewa inayovuma, hakuna upepo. Hebu niambie, ingelikuwa hakuna upepo kama hizi feni zinazotupepea sasa hivi badala ya, ingekuwaje? Basi wakati huo Mwenyezi Mungu alizuia, ikawa kila kitu kimya, hakuna upepo unaovuma. Result yake joto likatanda kila mahali, hata chini ya mti watu walikuwa wakienda chini yake, badala ya kupata kivuli kizuri walikuwa wakipata joto. Ndani ya majumba joto hakukaliki, wakawa hawawezi kukaa katika majumba yao. Kwa sababu gani? Matokeo ya maneno yao mabaya. We kama hujamwamini Mwenyezi Mungu, tafuta njia nyingine za hidayah, lakini maneno kama hayo unayoyasema, ma naraka illa basharan mithlana, we na sisi si sawa sawa tu, wani wewe unakula na sisi tunakula, Alafu maneno mengine mabaya zaidi, qalu ya Shuaib ma nafqahu kathiran mimma taqul wa inna lanaraka fina dhaif. Na hayo mazungumzo unayoyazungumza sisi wala hatuyaelewi. Istizai. Unaambiwa huyu alikuwa fasaha wa kusema, ndo akaitwa khatibul anbiya Shuaib, lakini wao wanasema ma nafqahu kathiran mimma taqul, hatuelewi. Walikuwa wakimwona anazungumza, walikuwa wanaambizana kwa istizai, kasema nini, kasemaje, yani kana kwamba hawakusikia. Na hii ni moja katika kibri. Mtu anakuambia njoo, unasemaje? Kisha kwambia njoo, wewe unamuuliza unasemaje? Alafu unasema ufasaha, ufasaha, kila mmoja anasikia kasema nini. Na hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya pia Makuraishi makafiri. Madha qala anifa, jamaa yenu kasemaje huko? Na wakati wao walikuwa wanasikia habari hizo, wanasema ma nafqahu kathira. Kisha anamwambia walaula rahtuka, kama si hilo kabila lako, wala rajamnaka, tungekupiga mawe, wama anta alaina biaziz, wala huna cheo chochote kwetu sisi, wewe ni mtu wa kawaida tu. Shuaib anamwambia ina maana jamaa zangu mimi mnaiheshimu kumliko Mwenyezi Mungu, angalau mngeniheshimu kwa ajili ya Allah alionituma. Basi imekuwa wao jamaa ni bora kuliko Mungu. So wa ya qaumi amalu ala makanatikum inni amil sawfa ta'lamun man yatihi adhabu yukhzihi wa man huwa kadhibun fartaqibu inni ma'akum raqib. Anasema basi mimi nakuachieni, endeleeni na mambo yenu na mimi naendelea na yangu. Hapo mtume kishakasirika. Imalu ala makanatikum, fanyeni mambo yenu mnavyoendelea na ukafiri wenu na ibada zenu za masanamu na kupunja katika vipimo. Inni amil, na mimi na ya kwangu ya Uislamu wangu na jamaa zangu. Tutaona ni nani atakayepata adhabu kati yetu na nyie. Adhabu ikaja, wakazuiliwa upepo, ikawa joto mtindo mmoja. Zaidi ya joto, Mwenyezi Mungu akawaletea siku moja wingu zito kama la mvua, wakafurahi. Kwa muda wa wiki nzima hakuna upepo. Zaidi ya wiki imepita, upepo hakuna. Watu wanatembea mwili wazi, wako katika har la mathila la. Basi likaja wingu, akajua leo mvua inanyesha leo. Wote wakaondoka huko vijijini katika majumba yao, wakakaa chini ya lile wingu, kile kivuli chake, angalau wapate kivuli chake na maji maji yakishuka ya mvua yawapate. Kumbe ilikuwa sio wingu. Hii ndio ile tahakum ya Mwenyezi Mungu. Na walikuwa wanafanya istizai na Mungu naye anawaletea mvua kama istizai, mvua ina, kumbe hakuna mvua. Hali chini ikaanza kutetemeka ardhi, irtajafat bihim al-ard jamia, wote wako pale, ardhi imeanza kutetemeka, imetetemeka. Akhadhathum as-sayha, alafu Jibril akapiga ukelele mmoja. Ukelele wa Nabii wa Saidina Jibril uliwatoa roho zao. Jibril alikuwa akitumika mara nyingine kama moja miongoni mwa adhabu kwa watu. Jibril ni yule malaika mkubwa kuliko wote, mbawa 600 ndo mbawa zake. We ukiona ostrich yule, sasa kuna mnyama kumbe kama huyu, kiumbe kama huyu, watu wanapanda juu yake kama mbuzi au kama ng'ombe au punda, lakini ni ndege, anakwenda mbio. Sasa kiumbe Jibril, Mwenyezi Mungu amempa mbawa 600. Kuna malaika wana mbawa 2. Allah anasema mathna wa thulatha, mathna, kuna wengine wa furada. Anasema uli ajniha, malaika waliokuwa Mwenyezi Mungu amejalia wana mbawa mathna wa thulatha wa ruba. Na Sayyidina Jibril mbawa 600 hizo, wanasema ma baina jana ila jana kama baina samai wa ardh, kutoka ubawa mpaka ubawa mwingine ni kama mbingu na ardhi. Sasa ukubwa wake ni kiasi gani? Hiki kidubwasha kidogo ambacho ni maiki, tunatoa sauti ndogo tu pale, lakini tukitoa sauti kubwa la yutaq, tatia vidole masikioni, au let's say milipuko ya bomu kama ilivyotokea huko Mbagala na kwengine, mpaka ikawa inasikilikana sehemu za mbali, mlipuko na bomu.
Mpaka ikawa wengine mpaka leo ni viziwi. Kuna baadhi ya watu mpaka leo wameathirika, masikio yao hawasikii tena ukelele wa zile milipuko ya bomu. Sikwambii sasa, Jibril anakusudia, anapiga kelele kuwapigia hawa watu, sio bomu la Mbagala au wapi, ni Jibril malaika mkubwa kuliko wote, anapiga kelele, anaazimia, anapiga kelele. Basi ile ndio ilikuwa dawa au adhabu ya qaumu Shuaib. Amepiga ukelele huo, roho zikatoka. Hapa Mwenyezi Mungu anaeleza adhabu yao, anasema walamma jaa amruna najaina Shuaiba, ilipokuja adhabu yetu tulimwokoa Shuaib, walladhina amanu ma'ahu, pamoja na wale waliomwamini Mwenyezi Mungu, birahmatin minna, kwa rehma kutoka kwetu. Tulimwokoa Nabii Shuaib na waumini wengine tukawatenganisha, kwambia nyinyi nendeni sehemu hii. Madian haikupondwa, huu mji haukupondwa kama vile Buhaira Nuh, ule mji wa Nuh wa Nabii Lut na watu wake. Allah anasema faj'alna aliyaha safila, chini ikawa juu, juu ikawa chini. Madian haikuharibika, ilitetemeka ardhi, wakaadhibiwa na kugharikishwa wale waliokufuru peke yao, walioamini wakabakia na mji ulibakia. Na huu ndo mji aliyokuja baadaye Nabii Musa. Katika kisa tutakuja huko tutaelezea, akakimbilia Madian Nabii Musa baada ya kutoka kule Egypt akaja, ndo mji huu haukuwa destroyed. Waliokuwa destroyed ni hawa watu. Anasema falamma jaa amruna najaina Shuaib walamma jaa amruna najaina Shuaiba walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna wa akhadhat alladhina dhalamu as-sayha, waliodhulumu ukawachukua wote ukelele. Fa asbahu fi diyarihim jathimin, wakapambaukiwa katika majumba zao, katika miji yao, wamepiga magoti, huku ni mili isiyokuwa na roho, wamekufa kwa ukelele ule. Kwa hiyo kwanza walizuiliwa upepo, wakapata joto kali, alafu akaja Jibril akapiga ukelele mmoja ukasababisha kuwaua, na vile vile wakatetemeshewa ardhi chini ya miguu yao, ikawa sababu ya kuwamaliza.